عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في تعاقب الليل والنهار عبرة لأولي الأبصار. أحمده وأشكره على نعمه العزيز، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فلا تزال الشعوب تحتفي بأعيادها وتفرح بتكرارها وتسر بذكر اسمها، كيف إذا كان العيد الأمة الإسلام وتتعبد الله عز وجل به. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya sahib alhammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Allahu yuhdithu ba'da usrin maysaratan la tajza'anna fa inna as-saniqa Allahu, fa inna as-sani'a Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Innal habiba min al-ahbabi mukhtalasu la yamna'u al-mauta bawwabun wala harasu fakayfa tafrahu bid-dunya wa ladhatiha ya man yuaddu alayhi al-lafdhu wan-nafasu. Kam askata al-qabra fi qabrin waqafta bihi anil jawabu lisanun bihi kharasu. Laqad kana baytuka ma'muran lahu sharafun faqabruka al-yawma al-ajdathu mundarisu. Qad annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu, baraka yetu, nuru yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuko katika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Lakini nataka kukumbusha kitu moja muhimu sana katika maisha yetu, na kinaonekana ni kitu cha kawaida, lakini hata miaka ikibadilika thamani yake kitaendelea kubakia pale pale. Inna idul usbu' li ahli al-islam huwa yawmul jumaa alladhi karrama Allahu bihi hadhihi al-umma. Hakika idi ya uhakika na sikukuu ya uhakika katika kila wiki Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia hii siku ya Ijumaa. Hadhihi al-umma ba'da an dhalla anhu al-yahudu wan-nasara, pale ambapo Mayahudi na Manasara wao walipewa idi kama hii. Mayahudi idi yao ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, yani ndio Jumaa yao. Na Nasara wao ilikuwa ni siku gani? Jumapili, lakini walizipoteza. Sisi tulipokuja katika ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akatupa siku kama hizi, faja'ala al-jum'ata was-sabt wal-ahad wakadhalika hum lana tab'un yawm al-qiyama nahnu al-akharuna min ahli ad-dunya wal-awwaluna yawm al-qiyama al-muqdi bainahum qabla al-khalaiq. Wazee wangu, vijana wenzangu, wa yawm al-jum'a huwa yawm alladhi qala anhu ar-rasul, siku ya Ijumaa ndio siku Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika hadithi akasema, khairun yawmun tala'at alayhi shams, tala'at alayhi shams yawmul jum'a, rawahu Muslim. Siku ambayo iliyokuwa bora zaidi iliyochomozewa na jua ni siku ya Ijumaa peke yake. Wa hadha al-yawm al-azim, hii ni siku kubwa. Angalia leo msikiti ilivyokuwa marhumu, misikiti meupe, khali bin nas, haina watu, na ndio naambiwa ndio siku ya Idi yao. Ja'alahu Allahu al-ba'dha min al-muslimina yawmun tawil. Siku hii kubwa kwetu, baadhi ya Waislamu wamefanya ndio siku ya kulala. Siku ya Ijumaa anasema leo sio siku ya kufanya kazi, ni siku acha tulale. Wanuzha wa rihla, wengine wakafanya ndo siku za matembezi. Wa khassasat ba'dhu an-nisa hadha al-yawm, na wako baadhi ya wanawake wameifanya hii siku ya Ijumaa lilaswaq wal a'mal al-manzil, ni siku ya kwenda sokoni, ya kufanya vitu ne shopping, lakini wamesahau. Wa ghafalat anil haqqi hadha al-yawm, wameghafilika na hii haki ya siku ya leo. Wala budda an na'rifa lihadha al-yawm qadara. Basi mimi nasema hakuna budi, lazima tupeane habari umuhimu wa siku hii. Alaysa kadhalika? Si ndio hivyo? Watu wanapokuwa wamepoteza maana ya jambo. Alui, patie Sharif kiti kile kile kule kule. Wala budda an na'rif lihadha al-yawm qadra, na hakuna budi lazima tujue qadari ya hii siku, wa na'lam khasaisa, na tuelewe yale ambayo yanayopatikana katika siku ya Jumaa, hatta natafaragha fihi lilibada wat-ta'a, mpaka ifike hatua sisi natafaragha siku hii ya Ijumaa tuweke special kwa ajili ya ibada na taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa kathratu dua, na wingi wa dua, wassalatu ala nabii, na kumsalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
Ufurahi moyo wangu atajapo Ahmadi Mtume Muhammad.
Sallallahu
Nafsi inatakiwa ifurahi, isikie raha pale siku kama ya leo anapata muda wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Kwa hiyo Mtume anasema katika hadithi, khairu yaum, bora ya siku ambayo inachomolezewa na jua ni siku ya Jumaa. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Jumaa.
Amin.
Kisha akasema fihi sa'atal ijaba, katika siku ya Jumaa kuna saa al-ijaba. Saa ya ijaba manake ukiomba dua yoyote Mwenyezi Mungu anaitikia dua. Fihi saa la yuwafiquha abdul muslim, haipati mja Muislam wa huwa qaimun yusalli, akiwa amesimama na sali, yasalu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyah, ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kile ambacho unachokiomba. Wa ashara biyadihi yukalliluha, Mtume anaashiria kwa mkono wake kuonyesha umuhimu wa siku ya Jumaa. Fadhlul a'malu saliha fihi, kuna fadhila ukizifanya katika siku ya Jumaa unapata daraja za juu. Khamsun, kuna mambo matano atakayeyafanya fi yaumil jumaa, katika siku hii ya Jumaa, katabahu Allahu min ahli aljanna, Mwenyezi Mungu mtu huyo anamwandika mtu wa peponi. Kuna mambo matano ukiyafanya katika siku hii ya leo ya Jumaa, Mwenyezi Mungu anakuandikia mambo matano, ukiyafanya hayo wewe ni mtu wa peponi. Ukifanya siku ya Jumaa, man aada maridhan, ukatoka ukasema mimi naenda kumtembelea mgonjwa, ukifanya moja hiyo, ukifa wewe unaingia peponi. Sallu ala nabii. Pili, washahida janaza, siku ya Jumaa mtu amekufa, ukashuhudia janaza, ukaja msikitini ukamsalia, ukashuhudia, ukaenda kumzika. Ukifanya hivyo na wewe ukifa, anta min ahli aljanna, wewe ni katika watu wa peponi. Wasama yauman, ikatokezea siku ya Ijumaa ukajaliwa ukafunga, sijui tumeelewana, hukukusudia lakini ukafunga, ukifa unaenda peponi.
Wa ataqa raqaba, na mfano mtu kapata mtumwa, yule mtumwa wewe ukamwacha huru, basi wewe ukifa unaenda wapi? Peponi. Sita, fadhila ya siku ya Jumaa, annahu yawma taqumu fihi saa, siku ya Jumaa ndio siku kiyama kinasimama. Lihadithi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi ya mtume mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema wala taqumu saata illa fi yaumi aljumaa, hakisimami kiyama isipokuwa kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Muslim. Saba, fadhila nyingine ya Jumaa, annahu yaumu tukaffiru fihi sayiat, siku ya Jumaa ndio siku madhambi yanafutwa. Fa an Salman qala, imepokelewa kwa Salman al-Farisi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Allah ziwe juu yake, amesema la yaghtasir rajulu yaumul jumaa, haogi mwanaume siku ya Jumaa. Yani hapa inakusudiwa josho la janaba. Yani mfano mtu amefanya tendo lile la halali na mke wake wa halali, akaoga janaba, wayatatahhar mastataa min at-tuhr, akajitoharisha kiasi ambacho cha kujitoharisha, akajipaka na mafuta, akanukia, au yamussa min tibi baiti, akachukua katika ile perfume, mafuta, uturi, akajipaka. Thumma yakhruj, kisha akatoka bwana huyu moja kwa moja akaelekea msikitini. Thumma yusalli ma kutiba lah, alipoingia msikitini akasali sala ambazo alizoandikiwa kusali, akiwa raka mbili tahiyatul masjid, au akasali raka nne au zile alizoandikiwa. Thumma yansit idha takallama al-imam, kisha akapulika. Maana insit si kunyamaza. Fa idha qara'ata al-Quran, ile aya inasema wa ansitu, au sio? Manake sio nyamazeni. Kunyamaza waweza ukanyamaza lakini usisikilize. Kunyamaza waweza ukanyamaza lakini usisikilize, kunaitwa kupulika. Kupulika manake unanyamaza kisha unakuwa makini, ndo wa ansit, pulika manake sikiza kisha kuwa nani? Makini. Kwa hiyo imamu akawa anazungumza akawa makini, mtu huyo illa ghufira lahu ma bainahu wa baina al-jum'a al-ukhra, isipokuwa atasamehewa dhambi za Ijumaa hii na Ijumaa itakayokuja. Angalia kitu simple. Umepita umefanya ile halali yako, kisha baadaye ukaoga, baada ya kuoga ukajitia mafuta mazuri, kisha ukatoka ukaja zako msikitini, ukasali raka mbili, ukamsikiliza imamu, unasamehewa madhambi baina ya juma mbili. Kama hatujasema hapa tuseme wapi? Hizi ndo fadhila za Jumaa. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii si ya muhogo, imepokelewa na Bukhari. Anna lilmashi ila aljuma ajrun adhim. Pili, nane, faida ya nane, yoyote anaotembea kuja msikitini Ijumaa anapata ujira mkubwa. Man ghassala yaumul jumaa, Mtume anasema atakayekoga siku ya Jumaa, wa ghatasala, na akaogesha. Umeona, ameoga yeye na akamogesha mtu. Lugha ya kitu kizima imefahamika hii au bado? Sheikh Mohamed mpaka wewe bado gwiji mzee asili kule. Umeoga na ukaogesha, ukamwogesha yule, bado hajafahamika. Wa halali. Ahsant, ahsant. Sasa wewe umeoga ukamsababisha na yule naye akanini, akakoga. Sikia Mtume anasema wamasha, akatembea kwa miguu, wala yarkab, hajapanda kipando. Wadana minal imam, kisha akasogea karibu na imam, fastama, akamsikiliza. Kana lahu bikulli khatwatin, mtu huyu atakuwa kwa kila hatua aliyotembea amalu sana, anaandikiwa amefanya ibada ya mwaka mzima. Ajru siyamiha wa qiyamiha, tena atalipwa akiwa amefunga na amesimama qiyamu laili mwaka mzima. Rawahu Abu Daud, si hadithi iliyotengeneza mimi, imepokelewa na Abu Daud. Ukioga janaba na mama nyumbani akaoga janaba, ukavaa nguo yako vizuri, ukaja zako msikitini, ukasali raka zako, Ukamsikiliza imamu, unaandikiwa umefanya ibada ya mwaka mzima. Na tena katika ibada ya mwaka mzima ulikuwa unafunga mchana na unasimama usiku. Hiyo faida ya nane hiyo. 9, aljumaa ila aljumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, kafarat lima bainahuma, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi baina ya Ijumaa hizo, yani kuna madhambi yanafutwa katika hizo Ijumaa. Wa ziyadatu thalathatu ayyam, kisha ongeza na siku tatu, bado pia kuna madhambi unafutiwa. Man ightasala thumma ata aljumaa, Mtume anasema atakayekoga kisha akaja msikitini Jumaa, fasalla ma qaddara la, akasali zile alizokadiriwa, thumma ansata hatta yafrugha min khutbatihi, kisha akamsikiliza imamu mpaka akamaliza khutba yake. Hapa nitaka nikufahamisheni kidogo. Thumma yusalli ma'ahu, kisha akasali pamoja na imamu, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumaa al-ukhra, atasamehewa dhambi ya Ijumaa hii na Ijumaa nyingine atasamehewa dhambi. Wa fadlu thalathati ayyam, na siku tatu nyingine ongeza pia utasamehewa madhambi yako. Hadithi hii rawahu Muslimun, amepokea Imam Muslim. Hiyo ya ngapi? Ya 9. Sikiliza 10. Ashara, anna alwafatu yaumul jumaa, yoyote atakayefishwa siku ya Jumaa au lailatuha au siku ya Jumaa, min alamati husnul khatima, hizi ni alama kwa mtu huyu kapata mwisho mwema. Mtu atakayekufa usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa ni lini? Alhamis. Jana tulipokuwa hapa tukifanya maulid, huu ndio unaitwa usiku wa nini? Unahesabiwa wewe umepata mwisho mwema. Usianze kupiga mahesabu, huyu jamaa vipi kapata mwisho mwema, mbona tulikuwa tukimuona hivi? Hii si kazi yako wewe, huhukumu. Mwenyezi Mungu yeye ana nini? Anahukumu. Madamu Mtume kasema atakayekufa siku ya Jumaa au siku ya Jumaa ni katika alama za mtu huyu kwa amepata nini? Mwisho mwema. Si kama anasema maneno kikasuku kiduku, hapana. Mtume anasema mamata yauma aljumaa au laila aljumaa, atakayekufa siku ya Ijumaa au siku ya Ijumaa, uqiya fitnatul qabri, huyo atakingwa na fitna za kaburi. Mungu atufishe katika siku ya Ijumaa. Rawahu Imamu Ahmad. Hadithi hii ni sahihun sarihun, iko katika musnad ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa. 10 hiyo au zimetosha? Tusiendelee. 11, anna sadaqata fihi khairun min as-sadaqa fi ghairi min al-ayyam. Ukifanya sadaka, ukitoa sadaka katika siku ya Jumaa ni bora kuliko kutoa sadaka katika Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamis. Sadaka ya Ijumaa ni bora kuliko sadaka ya nini? Ya Jumatatu. Qala, mmoja katika wanachuoni wanasema wasadaqa fihi min an-nisba ila sairi al-ayami al-usbu', anasema hizi sadaka za siku za kawaida kasairul ayami fi shahri Ramadhan, ni mfano Ijumaa ni kama Ramadhani na hizi siku za kawaida ndio sadaka ya kawaida. Kwa hiyo sadaka yako utakayotoa Jumaa, mfano kama unatoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, binisbatu ila sairi shuhur, kuachana na miezi mingine. Ramadhani sinajua utukufu wake, sadaka unayotoa Ramadhani kubwa. Sasa ukitoa Jumatatu na Jumanne ni sasa umetoa miezi ya kawaida, Rajabu, Shaabani, sijui tumeelewana. Lakini Jumaa ndio umetoa Ramadhani. Nimeeleweka hapo? Thumma qala Sheikh, Sheikh akasema washahidtu Sheikhul Islam, nimemshuhudia Sheikhul Islam qaddasa Allahu ruhahu, Mwenyezi Mungu aitakase roho yake, idha kharaja ila aljumua, pindi anapotoka katika siku ya Juma, yakhudhu ma wajada fil baiti, anachukua kile anachokipata kutoka nyumbani, khubzan, ikiwa mikate au chengine, fatasaddaqa bihi fi tariqatin sirran, anaanza kutoa chakula njiani kwa siri. Yani anapotoka nyumbani siku ya Jumaa anabeba chakula, anabeba hiki, anabeba hiki, anaanza kuwapa watu kuja katika siku ya Jumaa. Kwa hiyo inamaanisha sisi lau tungekuwa tunayafanya haya kila Jumaa, unakusanya kidogo, ukipita njiani unamgeia yule hata kidogo, unampa yule. Unafikiri watu kwa nini wasipende Jumaa?
Jubilatil qulub, Mwenyezi Mungu amezifanya nyoyo kupenda, liman ahsana ilai, yule ambaye anamfanyia kheri. Yoyote mtu ukimfanyia kheri, atakuchukie vipi, atakupenda tu madamu umemfanyia kheri. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo fadhila ziko nyingi, akhi muslim, lihadha alyawm alazim, siku hii kubwa, adabun wa sunanun, lakini ina adabu zake na ina sunna zake. Minha, miongoni mwa sunna za siku ya Jumaa, mwanzo nimetaja fadhila, sunna zinazopatikana na adabu za katika siku ya Jumaa. Yastahabu an yaqra al-imamu fi fajri al-jumaa bi surati Sajida, inapendeza zaidi imamu akiwa anaswalisha katika siku ya Jumaa sala alfajiri aisome japo atabaruk na suratu nini? Sajida. Kisha raka ya kwanza hiyo Sajida, ya pili suratul Insan, hal ata ala al-insan. Tena ikiwa vizuri kama akizisoma kwa ukamilifu, kama kana nabiyu yaqra'uhuma, kama mtume alipokuwa kinini akizisoma. Mwingine atasema Sheikh, sisi bana miguu inatuma na nini na nini. Hii hujalazimishwa na imam, anaweza akatabaruku akasoma japo aya 5, sijui tumeelewana, ile kupata sunna tu, sijui tumeelewana, kwa sababu kweli hali zimebadilika, watu pia wamekuwa wagonjwa, lazima tuwafikirie, sijui tumeelewana. Pili, katika siku ya Juma Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana yaumul jumaa, ikifika siku ya Jumaa, kana ala kulli babin min abwabi almasjid malaika, katika kila mlango katika milango ya msikiti wanakuwa wapo malaika, yaktubuna alula falula, anaandikwa yule wa mwanzo atakayeingia, wa mwanzo atakayeingia katika milango malaika. Yani hii inahesabiwa saa ya kwanza. Saa ya kwanza ni muda gani? Saa 1. Sijui tumeelewana? Mimi nimeshuhudia Arabuni hasa. Arabuni watu wanafika msikitini mapema baadhi ya mantiki yani katika siku ya Juma, kwa sababu siku ile hakuna kazi siku ya Juma, huku kazi ziko, lakini watu wanafika mapema, wamepaki magari, unaona wamekaa msikitini wanasoma Suratul Kahfi wengine. Kwa hiyo malaika, kumbe watu walikuwa hawaendi msikitini bure. Kuna malaika yaktubuna, wanaandika nani ameingia mwanzo, nani ameingia mwanzo. Fa idha jalasa al-imamu, imamu atakapokaa tu katika membar, wanazifunga swafahahum, vile vitabu vyao. Kwa hiyo yoyote anayekuja baada ya Ijumaa hayumo kwenye daftari la malaika, ukitaka ustake humo. Wajalasu yastami'una dhikr, na malaika kwa sababu wanakaa wanasikiliza dhikri, wanasikiliza ile maneno na wao, kwa hiyo hawaandiki tena. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu ambaye atakayeingia mapema katika msikiti, kamathali alladhi yahdi badani, mfano kama katoa sadaka mwili wake mzima. Subhanallah, fadhila hizi ndo mpaka sasa hivi tuko watu sijui 20 hapa. Thumma kalladhi yahdi baqara, kisha atakayeingia saa 2 msikitini anahesabiwa kama katoa sadaka ya ng'ombe. Niambie mzee wangu wewe, kijana mwenzangu, ya ghali, ya habibi, ya qurrata aini, ish ma'i lahdha, naomba ishi na mimi muda huu. Aid aqlaka ala rasik, rejesha akili yako katika kichwa chako. Sikupigi kampeni mimi za kitu chengine, mpira au nini, mimi nakupiga kampeni ya Juma Sheikh, na sio najitengezea mimi, nakutengezea wewe nafsi yako. Wewe wiki nzima unachelewa jamaa, chelewa wiki nzima, lakini Juma kumpa Mwenyezi Mungu ile saa 2 tu kaja msikitini unashindwa kama hujaajiriwa. Mtume anasema atakayekuja saa ya pili anahesabiwa kana kwamba katoa sadaka ng'ombe. Wewe huna uwezo wa kutoa ng'ombe, basi njoo msikitini mapema ili uisabike umetoa. Thumma kabshan, atakayekuja saa 3 anahesabiwa ametoa kondoo au mbuzi. Atakayeingia msikitini saa 4, thumma dajaja, anahesabiwa ametoa sadaka nani? Kuku. Atakayeingia saa 5, angalia watu wanaoingia saa hii msikitini wanaingia saa ngapi?
Saa ikafika saa 5, thumma bidha, kisha ametoa yai. Rawahu Muslimun, imepokelewa hadithi hii na Imamu Muslim. Faja'ala takbira ila sala mithlu taqarrubi ila Allahi bil amwal, kisha Mtume akasema atakaiwahi ile takbir ni sawasawa anaonekana amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mali yake. Mwenyezi Mungu atukubali. Hadithi na mambo yamekuja marefu, nataka nitoe mulahadha sasa. Dakika zangu zimebakia 5, lakini katika dakika 5 naomba mkae kwa utulivu mnisikilize. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat lil muttaqin. Sikiza aya, aid, isma wa aid, nisikilize na mimi nairejea. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat lilmuttaqin. Aibu kubwa. Mwenyezi Mungu anasema pepo upana wake baina mbingu, upana wake baina mbingu, aid, narejea, pepo upana wake baina mbingu, urefu Mwenyezi Mungu ndo anajua, usiseme. Naambie pepo iwe na upana baina ya mbingu na ardhi. Kisha cha kusikitisha zaidi, wewe ukose sehemu ya kuingia humo peponi. Wewe huoni hasara kubwa hii? Hasara. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sari'u, nini maana sari'u? Manake kimbilieni katika riski. Mwenyezi Mungu hajasema kimbilieni, amesema famshufi manakibiha, tembeeni taratibu tena kwa miguu kutafuta riski. Kasema tembeeni taratibu kwa miguu, kwa sababu riski ipo tu, Mungu amekudhaminia mpaka wewe utaondoka katika dunia. Riski inakutafuta, bali huitafuti wewe. Riski inakutafuta kama kifo vile kinavyokutafuta. Lakini ibada, taa, istighfar, dhikri, Mungu anasema sari'u, kimbilieni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Fas'au, Mungu anasema mtakaposikia dhikri ya Allah. Hapa tena anasema fas'au, kimbilieni. Nani amekuja amekimbilia sala? Fas'au ila dhikrillahi wadharul bay', acheni kuuza. Wadharul bay' wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Na mkifika msikitini mtajeni sana Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima qul ma inda Allah, sema inda Allah, yalokuwa kwa Mwenyezi Mungu, khairun minallahu, ni bora kuliko hayo mnaofanya upuzi. Khairun minallahwi wa minat tijara, na kuliko biashara. Wallahu khairur raziqin. Weka unakimbilia riziki, riziki sio wewe bwana. Arraziq huwa Allah. Arraziq huwa Allah. Arraziq laysa ana wala ant. Arraziq huwa Allah. Hilo ndo jina lake, Arraziq huwa Allah. Mungu ndo mwenye kuruzuku. Utembee mashariki na magharibi, hukipati illa ma qadartu laka wala ubali. Mungu anasema hupati isipokuwa nilotaka mimi nilokadiria, na wala sijali. Mimi nimeshapanga riziki toka katika matumbo ya mamako. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafila fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa waman dhanna anna arrizqa ya'ti biquwwa ma akala usfurun shay'an ma'a an-nasr. Alaika bitaqwallah, nakuhusia ya ghali kumwogopa Mwenyezi Mungu. In kunta ghafila, ikiwa umeghafilika baba, fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa.
Vipi unaogopa ufakiri mjomba? Arraziqu huwa Allah, na wallahu raziqa, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuruzuku. Waman dhanna anna rizqa, anayefikiria kwa kichwa chake kidogo, akili yake ndogo. Waman dhanna anna rizqa yati biquwa, riziki inakuja ukiwa na nguvu nyingi, ukiwa na maofisi mingi, ukiwa na makampuni nyingi. Ma akala usfurun shay'an ma'a nasri, wale ndege wasengekula chochote. Ndege mnawajua? Nyuni, ndege wale, takhdu khimasan wa taruhu bitana, wanatoka wana njaa lakini wanarudi wameshiba. Mani razi mani alladhi yarzuqu at-tayr, nani anauruzuku ndege? Kama Mungu anamruzuku ndege, Mwenyezi Mungu ashindwe kukuruzuku wewe? Lakini wewe yakini yako iko katika vitu na watu, yakini bado haijatengenezeka kuwa Allah ndio Khaliq, Allah ndio Raziq, Allah ndio kila kishe kila shay. Nabii Allah Musa anaambia ya Rab, ya Rab, na kuomba nipe uwezo niruzuku watu kwa siku moja tu. Mwenyezi Mungu anaambia bado huwezi wewe. Anaambia ya Rabbi, yaum wahid, siku moja ya Rab. Mungu akamwambia basi kama kan nitamwagiza mtu wangu atakuletea funguo za riziki, uruzuku kwa siku moja. Nabii Allah Musa anakaa makan, anasubiri zije funguo za riziki, anaona maiti inaletwa, maiti inaletwa, inaenda kuzikwa. Na maiti ilikuwa ni mwanamke mzuri, kafa pale. Walipomaliza kuzika watu wakaondoka. Nabii Allah Musa ameshuhudia ile picha kamili. Lakini baada ya saa wanaonekana rajulan shabban, vijana wawili walioshiba miraba minne, wanaifukua ile maiti, wanasema huyu mwanamke alikuwa mrembo mzuri katika uhai wake, hatujawahi kulala naye sisi, hatujapata, mji mzima wote tunajua mekaji. Huyu maiti huyu alijistiri sana na mumewe. Leo hata kama maiti leo tutamlala sisi. Wakaifukua maiti, wakaitoa ile sanda, wakamuingilia maiti. Thumma madha, baada ya kumfanyia uchafu maiti wakamwacha na janaba. Nabii Allah Musa ameona, fahmarra wajhu, sura Nabii Allah Musa ikapiga wekundu, maiti anamuingilia. Naam, maiti. La ilaha illa Allah. Yoyote alikuwa hana imani hana tofauti na maiti. Kwa hiyo maiti kamuingilia maiti mwenziwe, la yaanini. Nabii Musa akaonekana, wale jamaa wakamfukia wakaondoka. Hasira yake imekuwa kubwa sana, anabana na meno yake hivi. Pale wakatokea watu wawili wakamwambia Musa, lima naraka hazin, mbona una huzuni? Kipi kilichokutayarisha na nini unasubiri? Anasema hapa bwana, mimi nasubiri funguo za riziki, lakini isma ya ghali, isma'i lahdha, lakini hizo funguo za riziki nikizitia mkononi tu hivi nikizishika, kuna jamaa wawili sitowapa ng'o kwa kitendo alichokifanya. Hapana. Wale jamaa wakaambia sisi ni malaika, tumepewa funguo za riziki tukuletee, lakini mpango wenyewe ndio huo, utawanyima wote wewe riziki.
Watu wanafanya mabaya, lakini malaika wakaondoka.
Lakini kwa sababu yeye ni razik, bado anaruzuku. Baba hata mwanawe anafanya ukorofi, vitu vya ajabu, saa nyingine haendi shule, haendi madrasa, lakini baba ni jukumu lake kumlisha. Unamwona baba anamlisha tu. Ndio hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu Subhana. Na mwisho, ahibati fillah, Nabii Allah Musa kutaka kuonyesha kuwa razik ni Allah, akapewa funguo za riziki, akazunguka akafanya alivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, wahai Jibrili akamsaidia. Kisha baadaye akakaa kwenye jiwe jioni, masaa amepunzika, amehakikisha riziki yake kuwapa wadudu tu, amemaliza kuwapa wadudu peke yake, kachoka jioni, amekaa kwenye jiwe hivi. Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu anamuuliza, intahaiti ya Nabii Allah, umemaliza? Musa anaambia Rabbi, nimemaliza, nimejitahidi na nimetoa ziada, riziki nimetoa ziada. Mungu akamwambia simama ya Nabii Allah. Akasimama, akaambiwa umeliona hilo jiwe uliokuwa umekaa? Nabii Musa alikuwa na fimbo ya ajabu, yani chochote alikuwa anataka inakuwa, hata bahari inagawanyika fimbo yake. Akaambiwa udhribil jabal, hebu piga hilo jabali. Akapiga jabali Nabii Allah Musa, ndani yake akaona mna jabali jingine baada ya kuvunjika. Akasema Rabbi, kuna kijabali chingine. Akaambiwa piga tena, kasir. Akapiga tena, akaona kuna kijabali kingine. Akaambiwa piga tena. Mwisho anakuta kijabali kidogo, jiwe kubwa dogo liko ndani. Akaambiwa hebu piga hilo jiwe. Akalipiga kidogo, akamuona yule mdudu funza nani funza hiyo eh? Funza, mdudu funza. Funza ana jani green, jani green, jani la kijani.
Safi kabisa, anakula yule funza fresh, kisha anasema alhamdulillahi alladhi yarzuquni wala yansani walakin Musa ansani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ananiruzuku na anisahau, lakini Musa kalisahau. Sallu ala nabii. Musa akalia akamwambia, ya Rabbi, siwezi kazi ya kuruzuku, anta raziq. Namuona imamu wetu ameshafika. Mungu akitujalia insha Allah tutakutana tena katika liqa ya Jumaa ijayo insha Allah, na darsa zetu za tafsiri bado zinaendelea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi ya kupendana. Tunamuomba Mungu aturuzuku mapenzi ya kumpenda Mtume, mapenzi ya kuwapenda jamaa za Mtume, mapenzi ya kupenda vitendo alivyofanya Mtume. Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu ya mwisho katika dunia, akhiru kalamina min dunya, iwe la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lamu wa ahkam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.